Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kutumika katika michezo mbalimbali ikiwamo ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, bila kusahau michuano ya ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024 na lile kombe la ASFC Azam Sports Federation Cup kwa mwaka 2023 2024. Sasa kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha, tunaona katika dirisha dogo ameweza kufanya usajili na kuna maingizo mapya ambayo moja kwa moja yamekwenda kuathiri kile kikosi cha kwanza ambacho watu wengi walikuwa washazoea kukiona cha Wekundu wa Msimbazi katika mechi ambazo zimepita. Na kumbukwe Simba wameweza kuondoa baadhi ya washambuliaji, kwa hiyo kuna washambuliaji wapya wawili ambao wameweza kuingia ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, Fred Michael Kouablan na Pao Marijobe. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu ni nani ambaye atakwenda kusimama katika eneo la ushambuliaji katika kile kikosi cha kwanza cha maangamizi cha klabu ya soka Simba. Ikumbukwe Benchikha ni kocha ambaye anampa nafasi kila mchezaji kuweza kuonyesha kile alichonacho. Kwa hiyo tayari kocha huyu ameshaweza kuchagua ile best 11 yake ambayo ikitokea mechi ngumu basi moja kwa moja panga pangua mchezaji fulani utamkuta katika kikosi hicho. Sasa kabla ya kwenda kukifahamu kile kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi ambacho kitatumika katika michuano mbalimbali, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba unaipenda klabu ya soka ya Simba na unaamini klabu hii itafanya mambo makubwa msimu huu, like video yetu, afu tuende kwenye comment section hapo, comment unatokea wapi, na je, ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi tutajie angalau wachezaji wako wawili unaowakubali kuliko wengine. Tuambie neno la comment hapo na sisi tutasoma maoni yako. Sasa fahamu, kwa mujibu wa kocha mkuu Abdelhak Benchikha, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mfumo wake ni 4-2-3-1, kwa sababu faida ya mfumo huu ni kwamba timu inapokuwa inashambulia inakuwa ni idadi ya wachezaji wengi, huku ikiwa inazuia inakuwa na idadi ya wachezaji wengi. Kwa hiyo uwiano ni sawa katika kushambulia na kujilinda. Sasa kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu, kwa sababu tumeshuhudia Ayubu Lakred akipewa nafasi, Hussein Abeli akipewa nafasi, Ali Salim Totoro akipewa nafasi, alkadhalika kwa Aishi Manula. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, golikipa namba moja wa Simba ni nani? Kwa sababu timu nyingi duniani tunashuhudia lazima kuwa na golikipa namba moja ambaye atakuwa akiaminiwa zaidi kuliko golikipa mwingine. Sasa fahamu, katika kikosi hiki kipya cha Simba, golikipa ambaye anakwenda kuaminiwa ni Aishi Salum Manula ambaye atasimama katika milingoti mitatu. Ubora wa Manula ni golikipa bora ambaye anaweza kucheza mipira kwa miguu na amelidhihirisha hilo katika michuano ya AFCON akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo kocha Benchikha anamwamini Aishi Manula, na katika zile mechi tough basi moja kwa moja Manula atapewa nafasi ya kuanza mbele ya Ayubu Lakred na golikipa anaofahamika kwa jina Hussein Abeli na golikipa Ali Salim Totoro. Kwa hiyo Manula ndiye golikipa namba moja wa kikosi cha Simba Sports Club katika zile mechi heavy ambazo Simba watakwenda kuziface. Kwa hiyo Benchikha ameamua kumpumzisha kidogo golikipa Ayubu Lakred katika mfumo wake huu. Lakini eneo la ubavu wa kulia hapa hakuna shaka kabisa, fullback namba 2 ni fullback anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe, fullback mwenye uwezo mkubwa wa kushambulia na kurudi kuja kujilinda. Fullback huyu anajua kupiga cross, anajua kukaba. Kwa hiyo tunaona Manula, kwa hiyo tunaona Kapombe ataendelea kusalia katika fullback namba 2, lakini atasaidiana na David Kameta Duchu ambaye naye pia anaaminiwa na kocha Benchikha. Kwa hiyo katika zile mechi ngumu ataanza Kapombe, lakini Duchu kuna zile mechi ambazo zina uhitaji wa yeye kucheza basi ataaminiwa. Lakini fullback namba 3 atakwenda kusimama Mohamed Hussein Tshabalala, team captain msaidizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Mohamed Hussein Tshabalala atasimama eneo la ubavu wa kushoto kutokana na ubora wake alionao wa kushambulia na kurudi kuja kujilinda. Mohamed Hussein atakuwa akisaidiana na Israel Patrick Mwenda katika eneo hilo la fullback namba 3. Lakini fahamu eneo la beki namba 4 hapa atakwenda kusimama ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kukaba kweli kweli, ambaye anajua kunusa hatari na kumaki mtu, anajua kweli kweli na anafika kweli kweli. Kocha Malone Fondoh atasimama namba 4 huku msaidizi wake akiwa ni Kennedy Juma. Kwa hiyo tunashuhudia katika kikosi hivi ataanza Che Malone lakini akisaidiana na Kennedy Juma. Lakini fahamu eneo la center back namba 5, hapa ndipo ambapo palikuwa na kazi kweli kweli kwa kocha Benchika kuweza kufanya maamuzi. Ifahamike eneo la namba 5 kuna Henock Inonga Baka Varane na Hussein Kazi, ambapo kocha Benchika ameamua kwenda na Henock Inonga Baka Varane. Hakika Inonga ni beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kusimama na kukaba. Kwa hiyo Hussein Kazi atakuwa akiaminiwa katika mechi ndogo ndogo na zile mechi ambazo zitakuwa zikimuhitaji. Lakini katika eneo la center back namba 5 ambaye ni namba 1 katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni mchezaji Henock Inonga Baka Varane. Bwana, kabla ya kuendelea mbali kwenda kumfahamu kiungo namba 6, wewe kama ungekuwa Benchika katika eneo la kiungo namba 6, katika eneo la center back namba 5, ungeanza na Hussein Kazi ama Henock Inonga? Tuambie eneo la comment section hapo. Sasa fahamu katika kiungo namba 6 klabu ya soka ya Simba watakwenda kuanza na mwamba mwenyewe Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye hakika uwezo wake kila mtu ameweza kukubali kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi ndefu ambazo zinafika kwa usahihi. Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye atakupa ofa ya kupiga pasi fupi na pasi ndefu, na ana uwezo wa kufunga pia kwa sababu ni mrefu, anakitumia sana kimo chake kuweza kupiga vichwa. Kwa hiyo tunashuhudia katika eneo la kiungo namba 6 atasimama Fabrice Luamba Ngoma, lakini nyuma yake kutakuwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Hussein Kazi ambaye mara kwa mara atakuwa akiingia kumchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma, na mchezaji anayofahamika kwa jina la Sadio Kanouté. Sadio Kanouté ataanzia nje katika mfumo huu huku akisubiri kuja kuchukua nafasi ya mchezaji Fabrice Luamba Ngoma ambaye anaaminiwa katika kikosi cha kwanza. Lakini winga namba 7 ambaye Simba watakwenda kuanza naye ni Kibu Dennis. Sote tunafahamu ubora wa Kibu Dennis, ni mchezaji ambaye anakupa energy ya kutosha uwanjani, ana uwezo wa kushinda, ana uwezo wa kutengeneza nafasi, pia anajituma kurudi kuja kukaba. Kwa hiyo mchezaji Kibu Dennis atakwenda kusimama namba 7, lakini Kibu Dennis atakuwa akisaidiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Saleh Karabaka, bila kumsahau Edwin Balua. Hawa ndio wachezaji ambao watakuwa kusaidiana na mchezaji anayofahamika kwa jina la Kibu Dennis katika eneo la winga namba 7. Lakini kiungo namba 8 ambaye atakwenda kukaa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ni Babacar Sarr, wenyewe wana Msimbazi hupenda kumuita Baba Oruch. Babacar Sarr ni kiungo ambaye kwa sasa kila mtu ameukubali uwezo wake, ana uwezo wa kukaba na ni mchezaji ambaye hana mambo mengi uwanjani, anapiga pasi kwa usahihi, pasi fupi zikafika na anajua kukaba. Kwa hiyo mchezaji huyu atakwenda kusimama katika eneo la namba 8, ambapo hapo katika namba 8 atakuwa akisaidiana na Mzamiru Yassin Selemba. Eneo la mshambuliaji namba 9, hapa ndipo ambapo kulikuwa na kasheshe kwa sababu Simba wana washambuliaji watatu. Tukienda kumwongelea mshambuliaji wa kwanza ni mchezaji Pa Omari Jobe, mshambuliaji wa tatu anafahamika kwa jina la Fred Michael Koblani, huku mshambuliaji wa tatu akiwa ni Papa John Raphael Bocco. Sasa fahamu kocha ameweza kufanya maamuzi ya kuamua kumtumia Pa Omari Jobe, mshambuliaji kutokea Gambia. Mshambuliaji huyu ana uwezo mkubwa sana wa kujua kukaa kwenye maeneo na ni mchezaji ambaye anakufungia kwa kichwa, kwa kisigino, kwa tikitaka, yani ni mnyumbulifu kiufupi. Basi mshambuliaji huyu ndiye ambaye atakwenda kusimama katika kikosi cha kwanza, lakini mshambuliaji wake namba 2 atakuwa ni Fred Michael Kouablan, namba 3 atakuwa ni Papa John Raphael Bocco. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine mchezaji Pa Omari Jobe ndiye mshambuliaji katika first 11 ya klabu ya soka ya Simba. Tunakuuliza tena mdau, kwa upande wako ungeanza na Pa Omari Jobe ama Fred Michael Kouablan? Tuambie eneo la comment hapo, ungekuwa kocha ungeanza na nani katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu kocha aanza na Pa Omari Jobe. Lakini eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza Saido Ntibazonkiza. Sote tunaofahamu ubora wa Saido Ntibazonkiza, ni mchezaji ambaye anakupa energy ya kutosha uwanjani kutokana na jinsi ambavyo anakimbia sana uwanjani, anajituma kweli kweli. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza atasimama namba 10. Sometimes atakuwa akiswitch na Chama, lakini ndio hivyo, katika eneo la namba 10 atasimama mwamba mwenyewe Saido Ntibazonkiza. Katika eneo la winga namba 11 atakwenda kuanza mwamba mwenyewe Clatous Chota Chama Triple C, mchezaji ambaye amelianzisha balaa lake katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndani ya mwaka 2024, ameweza kuanza vizuri kweli kweli na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Chama atafunga ukurasa wa kuwa mchezaji na anayefunga katika eneo la winga namba 11, lakini fahamu Chama atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Willy Essomba Onana, atasaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Ladack Chasambi, na bila kumsahau Aubin Kramo, naye pia anatarajia kurejea katika mechi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo naye pia atakwenda kusimama katika eneo hilo la ubavu wa kushoto. E bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako kwa kikosi hiki ambapo golini anaanza Manula, namba 2 Kapombe, 3 Mohamed Hussein, 4 Che Malone Fondoh, 5 Henock Inonga Baka Varane, 6 Fabrice Luamba Ngoma, 7 akianza Kibu Dennis, 8 akianza mchezaji Babacar Sarr, 9 akianza Pao Mari Jobe, 10 Saido Ntibazonkiza, 11 Mwamba Lusaka. Kwa upande wako kikosi hiki unakiona vipi? Je, timu zitakula goli ngapi ngapi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.